Kuku Uchumi. Okay, nikukaribishe tena. Ninaamini kwamba unaendelea kujifunza na unafurahia kujifunza, unafurahia kuijua Kuku Uchumi. Ndicho nachokiamini mimi. Okay, ndugu mfuatiliaji, leo tutakuwa tukiendelea tena na somo letu, tutakuwa tukiangalia kipengele cha makundi matano ya mabanda. Makundi matano ya mabanda. Ndio tunamalizia malizia kuhusu stori za banda. Ninaamini kwamba umefaidika sana. Ifahamike tu na iweze kufahamika kwamba tunapozungumzia kuhusiana na banda, tunazungumzia ofisi ya mradi. Ofisi ya mradi. Leo hii ukiangalia makampuni makubwa, biashara kubwa zilizofanikiwa zina utaratibu, zimepangiliwa kwa lugha moja tunaweza tukasema. Sasa tunataka tuone jinsi ya kupangilia mradi wako, na sehemu mojawapo ambayo unatakiwa kuwa makini ni sehemu ya kuweka ofisi, setting ya ofisi zako, ofisi au wengine wanasema idara. Sasa leo tunaangalia idara tano katika mradi wa kuku. Kundi la kwanza la banda ni banda la kuku wakubwa. Kwa nini tunaangalia makundi ya mabanda? Tunaangalia makundi ya mabanda kwa sababu hatuwezi tukachanganya kuku wakubwa, vifaranga, hatuwezi tukachanganya kuku wagonjwa, kuku wanaotaga, kuku ambao hawazalishi kwa pamoja. Hivyo kwa mantiki hiyo, lazima tuangalie makundi ya mabanda. Wewe kama mfugaji, unapoingia kwenye ufugaji, unapocheki mazingira ya kiwanja chako, sehemu utakayoweka banda, lazima ujue kuna aina ya mabanda utakayokuwa nayo. Tuliangalia vipindi vilivyopita. Lakini pia lazima ujue makundi ya mabanda. Sasa basi, kundi la kwanza kabisa ni banda la kuku wakubwa. Lazima ujue kabisa kwamba unahitaji kuwa na banda la kuku wakubwa. Sifa kubwa ya banda la kuku wakubwa, ziko sifa mbili. Sifa ya kwanza, lazima banda la kuku wakubwa lijengwe katika vipimo. Banda la kuku wakubwa lazima lijengwe katika vipimo, lijengwe kwa vipimo. Hiyo sifa ya kwanza. Lakini sifa ya pili kubwa, lazima liwe la kudumu, liwe lina sifa kwamba litakaa muda mrefu. Kumbuka banda la kuku wakubwa linaweza kukaa miaka miwili, miaka mitatu. Umeingiza kuku wako kutoka vifaranga, unategemea uje uvune mayai. Mayai tunavuna mwaka, mwaka na nusu hadi miaka miwili. Ina maana lazima uwe na banda imara ili uweze kulitumia kwa muda mrefu bila kupata changamoto. Na nimezungumzia sifa ya kwanza kwamba liwe na vipimo. Ndugu mtazamaji, ndugu mfuatiliaji, hakikisha ya kwamba banda la kuku wakubwa, kuku kuanzia miezi mitatu wanakaa katika banda lenye vipimo. Unajuaje idadi ya kuku na vipimo? Tunasema idadi ya kuku sawa sawa, unachukua urefu mara upana unagawanya na 0.2, utapata idadi ya kuku. Unachukua urefu wako, unaangalia urefu wako, tunaangalia urefu katika mita, tunaangalia upana, tunazidisha, tunagawanya kwa 0.2. Au wataalamu wanasema mita moja ya mraba wanakaa kuku watatu hadi watano, kuku wanne hadi watano. Sasa hapa inategemea na ni kuku wa umri wa aina gani ya kuku. Wale kuku wakubwa wakubwa wanaweza kukaa labda wachache, lakini wale kuku wadogo wadogo wanaweza kukaa wengi. Lakini njia rahisi ya kupata kujua kwamba kama banda lako linatosha, chukua urefu mara upana, gawanya kwa 0.2. Hiyo ndio siri ambayo ilifichwa, unaweza ukawa kuijua. Kundi la pili la mabanda tunasema ni banda la vifaranga. Ifahamike kwamba katika vifaranga kuna watu aina mbili. Kuna mtu ambaye amechukua vifaranga atawatunza ndani ya muda mfupi ili baadaye apate mbegu ya kuendeleza kizazi chake kingine au afikie malengo ya kupata mayai. Kundi la pili la mtu kwenye eneo la vifaranga, kuna mtu ambaye ameamua kuwa muuzaji wa vifaranga. Yaani anafanya hivi, anakuza vifaranga wiki wa wiki mbili, wa mwezi na kuendelea. Hawa mabanda yao yatakuwa tofauti. Kwa mfano, yule ambaye ameamua kuchukua vifaranga akawatunza kesho apate mbegu, atawatunza ndani ya chumba ndani ya wiki mwezi mmoja, anapeleka kwenye banda la kuku kubwa. Lakini yule ambaye ameamua kufanya biashara ya vifaranga atalazimika kuwa na mazingira imara ya kutunzia vifaranga. Kwani tofauti. Lakini njia rahisi, kwa mfano, mtu ambaye ameamua kuwa na banda la vifaranga anawatunza kwa muda mfupi, anaweza akachukua ceiling board akatengeneza tunaita brooder, basi akaitumia ile ndani ya muda mfupi, ikawa akahamisha katika banda lingine. Ndugu mfuatiliaji, tunaamini kwamba katika ufugaji tunapata kesi mbalimbali. Unaingia kwenye banda lako unakuta kuku amesinzia, humuelewi. Tunasema kwamba lazima uwe na sehemu ya kumtenga. Banda la kuku wagonjwa au kuku wa dharura lazima uwe nalo. Sababu ziko tatu. Kwa nini tumtenge kuku ambaye ana changamoto?
Sababu ya kwanza, anaweza kuwa na magonjwa ya kuambukiza akasababisha tukapata shida kwenye banda letu. Lakini sababu ya pili, kuku anaweza kuwa amepata majeraha. Kuku wengine wana tabia moja, wakiona kuku mwenzao anatoa damu wanashangaa, wanadonoa. Inaweza kusababisha kesi zingine ambazo hazina ulazima. Lakini sababu ya tatu, kwa nini tumtenge kuku ambaye anaumwa? Tunamtenga kwa sababu apate huduma bora kulingana na hali alionayo. Kwa lazima uwe na banda la kuku wagonjwa. Kundi la nne tunasema ni banda la kuku wageni. Banda la kuku wageni kwa sababu gani? Ukinunua kuku mmoja, wawili, watatu mahali, umepewa zawadi labda na rafiki yako au ni ndugu yako, ukiwaleta pale kwenye kuku wengine huruhusiwi kuwachanganya. Unatakiwa uwatenganishe siku 14 hadi 21. Sababu ya kuwatenganisha ni nini? Ni kupata historia ya wale kuku. Je, walikuwa wanapata chanjo? Na kama walikuwa wanapata chanjo, ni zipi walipata? Zipi unadhani hawajapata? Sasa kwa kujua historia huwezi ukawachanganya. Kuna watu wamepoteza maelfu ya kuku kwa sababu ya kuku mmoja alikuwa amepewa zawadi na mtu mwingine, akapoteza mradi kabisa, akakata tamaa. Sasa usikate tamaa kwa sababu ya changamoto hiyo. Hakikisha una banda la kuku wageni. Ukimleta kuku mgeni, mtenge siku 14 hadi 21. Mambo gani utakuwa unayafanya? Mkague yule kuku mara kwa mara katika zile siku 14. Kwa mfano, kuku anaweza kuwa na utitiri. Utitiri hauwezi kufahamika siku moja, lakini ukienda ukamchukua, ukamkagua, utakuta utitiri umeanza kupita kwenye mwili wako. Unajua kwamba kuku ana utitiri. Kuku anaweza kuwa na viroboto. Viroboto vinaonekana kwa macho, lakini kuna vile viroboto vingine haviwezi kuonekana. Lakini nimesema pia unapomtenga, fuatilia historia ya yule kuku. Unaofuatilia historia ya yule kuku inakusaidia kujua kuku anatakiwa apewe chanjo gani ambazo alikuwa hajapewa. Ndugu mfuatiliaji, ndugu mtazamaji, utashtuka, kuna banda la majogoo tena. Iko hivi, kwa mfano, kama ulianza ufugaji kwa kuchukua kuku 200 vifaranga siku moja, ikifika mwezi mmoja, wiki 5 hadi 6, tunaanza kujua majogoo na matetea. Majogoo wana tabia moja, wakishaanza kupata nguvu wana tabia ya kuzuia matetea wakati wa kula, au wana tabia ya kuonea wengine wakati wa kula. Usipokuwa makini utajikuta una makundi ya kuku matatu manne. Kuna kuku wadogo, kuku wa saizi ya kati, kuku wakubwa kabisa. Sababu ilikuwa nini? Sababu ilikuwa kwenye eneo la chakula. Majogoo yana tabia moja kama nilivyosema mwanzoni, kwa wao walikuwa wanazuia wengine kupata chakula. Wanapata kwanza wao chakula, wengine wanafuata. Kwa tunashauri kuku wakifikisha wiki ya 5, wiki ya 6 watenge. Majogoo yakae peke yake, matetea yakae peke yake, ili wote wale chakula vile inavyotakiwa. Ndugu mtazamaji, ninaamini umefurahia na umejifunza na umevutiwa. Hakika masomo haya yanaendelea kukubariki, na kama unaendelea kubarikiwa, hakikisha inapotokea somo jingine basi unalipata kwa wakati. Kuku Uchumi ndio watu pekee au mabingwa tunatoa elimu ya ufugaji wa kuku kibiashara. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Kuku Uchumi kwa ajili ya kuendelea kupata mafunzo haya ambayo tumekuwa tukiendelea kuyatoa. Zaidi, ukiwa na swali, namba za simu zipo, tuulize, tutakujibu. Ubarikiwe na Mungu akuhifadhi kwa ajili ya kizazi kingine.